Ataenda, ama Ruto akikuja ataenda, kina Uhuru, kina Kibaki na kina Moi walikuja wakaenda, lakini neno la Mwenyezi Mungu linakaa milele, kwa sababu ukifundisha mtoto wako, mtoto atafundisha mtoto wake, na mtoto atafundisha, watafundishana. Inaenda namna hiyo, kizazi chote kinakuwa kizazi kizuri. Msomaji,
Ndiyo mwalimu.
Kitabu ni Warumi. Huenda utasema kwani mnatusukumia tusome maneno ya Mungu? Tuliandikiwa ama ilikuwa ni ya Wayahudi?
Ya wanadamu wote.
Aha. 1:16 Warumi
Warumi 1:16 inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kila aaminiye,
1:16 inasema, kwa maana kwani ndiyo, alafu kwa kila aaminie. Endelee.
kwa Myahudi kwanza
Kumbe ilikuwa kwa Wayahudi kwanza, na kumbe ilikuja kwa nani?
na kwa Myunani pia. Kwa Myunani pia.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza nafikiri ni NIV hapo introduction, inasema neno hili iliandikwa kwanza kwa lugha ya
Kigiriki,
ni Greek, kuna Latin, si Latin.
Latini,
Kuna Hebrew,
Iliandikwa kwa wa Arams, Kiarame, Kiaramu, Kigiriki na Kiyunani.
Aramaic na Kiebrania.
Ama Giriki ndio Yunani na Waebrania.
Kiebrania.
Lakini sasa ilikuwa hao waandike kwanza, alafu baada hapo itafsiriwe iende kwa lugha ya watu wengine. Kwa mfano tuko na ingine hapa, msomaji, naomba msomaji mwingine asome.
ndio ya Kipokot, hiyo ya Kipokot.
Wewe utaelewa hiyo. Haya, naomba usome introduction. Soma tu sentensi ya kwanza. Kumbe walisema tafsiri hii iliandikwa kwanza na Wayahudi, ikaandika na Waaramu, wakaandika na Latini, lakini sasa imekuja katika lugha ya watu. Soma introduction hapa, inasema, soma tu maneno mbili ya kwanza.
Chomiori. Kikiratano Opokot.
Wachia hapo. Ati maandishi haya ni ya lugha gani?
Pokot.
Kwa hivyo kumbe Pokot walipewa uwezo wa kutafsiri maneno kutoka wapi?
Kiyunani.
Wayunani, Waaramu, wa nani huko, watu wa Israeli.
Ndio.
Kwa hivyo kumbe hii neno si ya Wayahudi peke yao, wala Waarabu wala Wayunani, ilikuwa ni ya binadamu wote. Ndio maana imetufikia hapa siku ya leo. Kwa hivyo nawaalika sana tuweze kujifunza maneno ya Mungu na tuende kulingana na vile neno la Mungu linasema. Kwa hivyo tumekuwa tukisema mara nyingi hapa, tuweze kuwa na kitabu, kalamu na Biblia ili uweze kuandika yote ambayo tunafundisha hapa. Na mwalimu alisema kama wewe ni mjanja unaenda kufanya nini? Unaenda kusoma jioni, alafu unathibitisha hii story yenye hao watu walisema ni kweli ama ilikuwa porojo na propaganda. Usikose kesho, maana tutakuwa hapa mapema. Ninamalizia hapo siku ya leo, na Mungu aweze kutubarikia. Somaji,
Ndiyo mwalimu.
ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu itakuwa vizuri.
Pia mwalimu, kama kuna mnyako na swali, kiti ya maswali iko hapa, waje waulize maswali zako.
Na kama unaandika, andika kwa karatasi unalete hapa. Haya, omba.
Tunaomba. Baba Mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa mafundisho yako kupitia kwa mtumishi wako. Tunaomba haya ambayo umetufunza yaweze kudumu katika mawazo yetu na tuiweke katika maisha yetu ya kila siku, tuishi kulingana nayo. Zidi kutulinda na kutuongoza, na ambao wanasikia Bwana wasaidie kuelewa, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu.
Amen. Asanteni.